Karibuni Kweli Kweli Ministry, na hii sehemu yetu inaitwa Kujua Neno. Wewe unaweza kujua neno la Mungu na ukweli wake. Wiki iliyopita tulimaliza kuona imani ya Habakuki na tulisema tunataka kujua tunaweza kupata imani kama hii wapi. Na ni swali nzuri sana kwa kila Mkristo kwa sababu tumesema imani ni msingi ya kila kitu sisi Wakristo tunafanya. Kusema ukweli, nguzo zote tutaangalia imani hata ni nguzo ya nguzo zote. Bila imani hata sisi hatuwezi mpendeza Mungu, so kila kitu ni bure bila imani. So sisi tunataka kupata imani kama hii wapi? Angalia kitabu cha Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 20. Paulo anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Paulo anasema yeye na kila Mkristo kweli wanaishi maisha yao kila siku kuweka imani yao katika Mwokozi wao Yesu Kristo. Hii ni lengo ya kila Mkristo, ni lengo yetu. Ikiwa wewe saa hii unaishi maisha yako na uko na lengo tofauti ya hii, labda ni mzuri unajipima kuhakikisha hata kweli kweli unajua Yesu Kristo. Pia tunaona waraka wa pili wa Korintho mlango wa 5 mstari wa 7. Paulo tena anasema, twaenenda kwa imani si kwa kuona. Maana ya hii ni sisi wa Kristo tunaishi maisha yetu na tunaishi kwa imani yetu, si kwa hali yetu. Tunafanya hii namna gani? Lazima watu wanasema, hey, hii ni ngumu sana. Tunafanya hii namna gani? Tunafanya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na anasema ako pamoja nasi kila siku, wakati wowote, na nguvu yake iko kwetu kutumia. Sasa hii ingeleta faraja mingi sana kwa sisi wa Kristo. Bwana wetu, Mungu wetu alisema ako pamoja nasi kila dakika. Hata saa hii unaangalia hii video, Bwana wako, Bwana wangu Yesu Kristo ako pamoja nasi. Hii ni muhimu sana. Hii nguzo ya imani, kama tumesema, ni muhimu sana. Hii ni sababu iko ya kwanza. Bila hii nguzo, nyumba yako itaanguka haraka sana. Ikiwa maisha yako ni fujo na huna amani maishani yako, labda ni mzuri kujiuliza ikiwa hata uko na imani. Labda huna imani maishani yako. Warumi mlango wa 5 mstari wa 1 yasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu ya imani yetu sisi tuko na amani na Mungu mwenyewe. Maisha yako inaweza kuwa fujo kabisa, lakini ikiwa uko na amani na Mungu, uko sawa. Kwa sababu wakati uko na amani na Mungu, hata maisha yako itakuwa na amani ndani yake. Huwezi kuwa na hii amani bila Yesu Kristo. Huwezi kuwa na hii amani bila kuweka imani yako katika yeye. Biblia ni wazi kabisa. Inasema ukimkiri Yesu na kinywa chako ya kuwa yeye Yesu Kristo ni Bwana, na unaamini Mungu alimfufua katika wafu baada ya siku 3, utaokoka. Biblia ni wazi kabisa.
Labda leo wewe unasikia hii na umeanza kufuata Kweli Kweli Ministry na umeanza kufuata hizi mambo ya nguzo za tabia ya Kikristo na unasikia yote na umepata hujaokoka ukweli. Nataka kusema leo ni siku yako. Si lazima uko kanisani, si lazima kuongea na pasta fulani. Ni kitu katikati ya wewe na Mwenyezi Mungu. Mahali uko saa hii unaweza kupiga magoti mbele yake na kuuliza yeye kukusamehe kwa dhambi zako. Unaweza kutubu kwa dhambi zako. Unaweza kuwa kiumbe kipya hata saa hii. Na unaweza kuamuka na kufuata Yesu Kristo na maisha yako yote. Bila kufanya hii, bila kuweka imani yako katika Yesu Kristo, hata masomo tutafanya baadaye, baada ya hii yote, haiwezi kusaidia wewe kusema ukweli. Sasa nataka kusema asantini sana na karibuni wiki ijayo kwa nguzo ya pili.